Kichwa buyu tunakuita.
Nini? Yaani Mika sijui uko na matatizo gani? Kila siku ni kuharibu kila kitu.
Mimi nilikuwa nimesimama hapo na kuita uitiki, kumbe ili jina la kichwa ubuyu ndo linakukaa.
Yaani Mika, naomba niache usinivuruge akili yangu. Kwanza katika kitu ambacho najutia kwenye hii dunia ni kupata mtoto kama wewe, kwa sababu huenda wewe ndio chanzo cha matatizo yangu yote. Haya, mimi kule kwa yule mwanamke nimefukuzwa. Na wewe sasa sijui umenifuata huko kuja kutafuta nini?
Bora hata wewe mshua kipara msala wako mdogo, mi wangu mkubwa. Nimeibiwa 5,000 na yule buku chafu tena ya mama wa kambo.
Hey! Afadhali ka wewe nitaka nishangani ubaki pale kwenye ile nyumba peke yako. We, afadhali tumefukuzwa wote. Sasa hapa wewe bukuchafu kakunyang'anyaje hela na ujanja wako wote huo? Ah.
Bora hata mi mtoto mdogo sawe likubwa zima na likipara lako hilo juu umekimbizwa na buku chafu.
We Mika, mimi sitaki utani. Tena sitaki utani na watoto. Tena sasa hivi ndo nimeshajivua kwenye utani na watoto kabisa. Naomba uniache. Cha msingi hapa tujadili tunafanyeje.
Kwani waganga wa ukweli wapo?
Ah. Waganga kweli wapo, sasa wapo Sumbawanga wa nini sasa?
Nataka nienda nikaloge mama wa kambo wasahau kama alinipa hela.
Hey, hao waganga huwezi kuwapata labda mpaka Mpanda maeneo ya Misunkumilo.
Mshua kipara, fanya mchakato tukakope hela.
Ya nini?
Tupate nauli ya kwenda Sumbawanga tukawapate wao waganga.
Mimi mambo ya waganga hata sifuatiliagi kabisa, labda tu nikusindikize wewe.
Unisindikiza wapi na watu unataka afu naona umelogwa.
Umelogwa mwenyewe, koma kabisa. Mimi ngoja nikwambie sasa ushauri wangu wa mwisho. Baada ya hapo sasa ndo naweza nikaanza kufikiria habari ya kwenda kwa waganga. Twende kwa Patricia. Patricia sasa ananipenda mimi na wewe, anaweza akakutunza wote tukakaa pamoja.
Ndiyo.
Yule mama wa kambo tunaweza tukatemana naye, tuweze kwa Patricia tukazungumza naye vizuri. Mimi si mtoto wa kiume afu mimi nina swaga, nimejaliwa swaga. Nafika pale tunazungumza naye vizuri, mambo yakikaa vizuri sisi tunaishi kwenye mjengo pale mkali. Kwa sababu hapa kwa dalili ninayoiona, kwanza leo huenda tusile, kwa sababu wewe ukisema saizi urudi kwa mama wa kambo na unaujua moto wake ule na umepoteza 5,000 dogo kama vile nakuona. Yaani ule pale anaweza kukuloweka kwenye kikombe cha chai. Mimi sina kwambia.
Ujue kwa nini watoto wazuri wanakupenda? Ujue we ni handsome.
We koma we, mimi sitaki utani na watoto. Twende mko Patricia huko. Inuka mka. Ngoja tumpigie hapa Patricia aje atukute hapa nyuma. Ili tuje tuzungumze naye, ikiwezekana kama vipi tusiondoke tusirudi popote, zile nguo tutatuma hata boda boda. Tuje sisi tuhamie tu hapa.
Yule mama wa kambo sitaki hata kumuona.
Bora hata wewe.
Nataka tu tuondoke kwenye ile nyumba tuhamie kwenye mjengo kama huu.
Safi. Safi familia. Patricia. Mambo. Poa, tuko nyuma hapa. Njoo pamoja na maongezi na wewe. Haya.
Shida yako?
He?
Mbona kabadilika ghafla? Wachawi wamefika na huku.
Patricia, nisikize nikwambie. Mimi kilichonileta hapa, kwanza cha kwanza, nimekukubali. Mimi na wewe kwenye mahusiano sasa hivi, na ulisema kama tutakuwa pamoja, mimi na mwanangu Mika tutaishi vizuri. Mama, mimi nakupenda. Sijawahi kumpenda mwanamke kama wewe. Wewe ndo mwanamke wa kwanza. Na hata Mika unampenda, si ndio?
Niongee ukweli, mimi simpendi.
We Mika utaharibu. Unasikia Patricia? Kama nilivyokuambia, na zile nguo za kule zitafuatwa na bodaboda. Mika, twende ndani, twende.
Mwende wapi? Wakati nakufuata mwanzo ulinikataa, nikakubembeleza, nikakulazimisha kuona kwamba mimi na shida sana. Sasa kwa taarifa yako, nafasi yako hapa haipo, katafute pengine. Mimi sikupendi na wala sikuhitaji. Na kama mmefukuzwa huko, tafuteni pa kwenda. Mimi kwangu sina muda wa kupokea mgeni. Huko uko na balaa lenu. Naombeni mniache jinsi nilivyo.
Awe Patricia una utani, acha utani hivyo. Si wakati mwingine tutakuwa tunajisikia vibaya sisi. Twende sasa.
Anaonekana yupo serious.
Huyu mtu wa utani Patricia.
Tunaweza kutuandalia mazingira mazuri ya kupumzika. Boda boda tutaipigia, atafuata kule Ngozi atakuja hapa.
Hivi wewe nikuongeleshe kilugha gani ili unielewe? Maana hapa nimeongea Kiswahili naona kama hatuelewani. Nimekwambia hivi, sikuhitaji wewe wala na huyo mbwa wako. Tena naona hapa mnanipotezea muda. Huko huko na balaa lenu nimesema siwataki.
We dada koma, usiniite mimi mbwa, mwite huyo kichwa ubuyu. Afu sikupendi mimi, anakupenda huyu. Afu na wewe Mshua Kipara, twende tukamshtaki kwa mwenyekiti.
Sasa tumshtaki kafanyaje?
Anatunyanyasa kijinsia.
Hebu kwenda huko. Patricia, nisikize nikwambie. Mimi nakupenda. Ile kipindi kile unaona nilikuwa navunga tu. Lakini mimi ni mtu ambaye ninayekufaa kwenye maisha yako. Na huyo uliyempata sasa hivi unavyosema wewe hawezi kukufikisha popote. Lakini kuwa na mimi. Kwanza mimi si handsome ulisema eh?
Ndiyo.
Mimi ni handsome. Kwa hiyo nakuomba mama, badilika. Moyo wako kama umegeuka, naomba huo moyo ugeuze. Urudi pale mwanzo ilipokuwa, eh? Kumbuka mimi mpaka nimefukuzwa na buku chafu kwa sababu yako wewe. Nimekimbia mbio. Yote ni kwa sababu mimi nakupenda. Sio hata nimeongea nini.
Unanifurahisha kusikia eti handsome boy. Kwa handsome boy gani ulionao? Nimekwambia hivi, sikupendi, sikuhitaji na sikutaki kwa lolote lile. Fata maisha yako, niache nifuate maisha yangu. Kama yule kakufukuza, utatafuta pa kwenda. Ila mimi kwangu shapoteza muda. Sigeuki nyuma wala siendi mbele. Niache nifuate maisha yangu.
Patricia. Wewe Patricia wewe. Kaondoka kweli.
Achana naye, nakwambia twende tukamshtaki kwa mwenyekiti, katutukana tudanganye kila tusi moja 15,000.
Tutapata hela eh?
Ndiyo, tunapata hela ya kwenda kwa mganga.
Wewe unawazaga waganga, unajua mimi kama mshirikina wewe. Hebu tuende. Tupite njia hii kwenda kwa mwenyekiti au tupite hii? Eh.
Safi, safi kabisa. Sasa hapo mmeshafika kwa mwenyekiti, nataka mzungumze shida iliyowatoa huko mpaka kufika hapa. Mna shida gani vijana? Maana mimi ndo mwenyekiti wa mtaa, hamna mwenyekiti mwingine. Haya, niambieni, watatulieni shida zenu.
Mwenyekiti mwenyewe kaleo, yaani mimi kwa kweli siwezi kuzungumza chochote kwa hapa, yaani mpaka shida nini? Hebu ongea, hebu mwambie.
Mwenyekiti, kuna mdada mweupe alitutukana, kwa hiyo tunataka haki itendeke.
Sema. Ah, safi safi sana. Yaani watoto wa kiume mmejishindilia, mko fresh. Umetukana na mwanamke mnakuja. Yaani kweli, kwanza nyi wanaume lijali.
Wewe mwenyekiti kuwa na adabu wewe mwenyekiti. Yaani wauni kitambo tujafilimba ulembe afu unakuja kutuletea mambo yako mazingizongo. Mwenyekiti mimi nina wewe mwenyekiti, sitaki mimi mgomvi na mtu. Umeshindwa kututatulia shida yetu basi. Kwani lazima.
Unaleta dharau na mwenyekiti.
Yeah.
Unatoka ulipotoka huko huko mpelesu pelesu huko, unakuja nyie kukusaidia, mnaleta dharau, si ndio? Wewe unaanza kunijaji mwenyekiti. Kula zenu mlinipa za nini? Natakiwa niwatatulie hili swala.
Mwenyekiti, mimi sijakupa kula yangu. Mimi ni mtoto mdogo. Shida yetu unaichukua huichukui.
Hapa tunajisumbua tu. Hapa cha msingi Mika, huyu mwenyekiti ni kumlazimisha atende haki. Akikataa tunambamiza.
Ah, safi safi kabisa. Mnaweza kunibamiza mimi. Safi. Sasa hiyo kesi ndogo, tena hiyo kesi ndogo kabisa. Niambie nyinyi mnatakaje?
Mwenyekiti, si tunataka tuhesabu matusi aliyotutukana. Kila tusi moja 15,000.
Ndio, alafu mwenyekiti hapa ndo pakupigia hela kwa sababu kama kila tusi moja tukihesabu pale matusi hapo zaidi ya 10, kwa hiyo ni kama 150,000. Hiyo 150,000 sisi tunaweza tukakupa 50,000, sisi tukabaki na laki yetu, maana kiufupi tunagawana 50 50. Wewe unaonaje?
Yes, very much good now. Sasa kuna kijana wangu yupo, inabidi nimwite aje hapa. Akishakuja aende akamkamata yule binti.
Safi.
Afu akishamkamata yule binti amlete hapa tuje kuhesabu matusi tupige pesa. Au unasemaje?
Sasa mimi mwanzo nilikuwa sikuamini mwenyekiti, lakini sasa hivi ndo nimegundua kumbe mwenyekiti una akili sana. Mwite huyo kijana.
Wewe kamanda!
Ush.
Njoo kamanda wa faida. Wewe ndo kamanda wangu hapa kwa mwenyekiti, hakuna mwingine.
Mama.
Unajua matatizo. Wewe vipi mnakimbia kimbia kwenye viti?
Waka mkubwa ndio umeletewa vitobo, nilikuwa nawatafuta kinoma, ni cheki kinega. Unamwangalia nani mshamba wewe?
Unafanya huko? Toa matatizo kwenye kichwa changu, mpumbavu wewe. Sasa umekuja kwa mwenyekiti wanaleta matatizo tena wanakimbia. Wapumbavu wao.
Oe, kamkubwa. Hapo vinega one time hapo unanishtua mapema, mimi na jambo nao hapa kamkubwa, afu dakika za mwisho ndo kama hivyo wameshachoropoka. Hawa ndege wangu mimi nawataka tokea muda kinoma, wameshaniletea mazensheni huko kitambo. Unamwona huyu kipala huyu? Huyu kipala namtaka kinoma huyu hapa, mtoto mdogo huyu hapa nyafuka ya kanyaga.
Oa. Sema nini? Umekuwa una haraka, vitu vingine vinaenda mdogo mdogo, kukuwa kuna hela huko mbeleni. Tusi moja 15,000, sema hata hivyo wana akili. Sema kwa muda mwingine utawatafuta, ila mimi fresh tutaonana na mdogo wangu bila kuchoka.
Wasema nini kamkubwa? Unaona vinega one time hapa yenyewe mimi nawataka sana, afu dakika za mwisho wanarusha. Afu kamkubwa mwenyewe nishakupa misondo yangu, afu umepata kitengo hapa yenyewe ndio ile tu tuna yaani hawa maboya kwanza wameatimba, afu mshua kipala mimi ndo namtaka. Wasema nini? Mimi nawatimbia huko huko mtaani kwao, afu umeyasha kanyaga hapa yenyewe wameabananga wa.